Sina maana ukatende dhambi.
I don't mean you should remain with sin or go to sin.
Ninataka nikupe haki zako unazostahili
I want to give you all your rights that you deserve from your
kutoka kwa Mungu wako.
Amen.
God.
Hello. Dhambi yoyote, kosa lolote, hakuna kosa duniani linaweza likashinda nguvu ya msamaha.
Sin, any sin, any mistake. There is no mistake in the world that can overcome the power of forgiveness.
Nataka uwe mweupe rohoni mwako
I want you to be pure in your heart because of the
kwa sababu ya msamaha wa Yesu.
Amen.
forgiveness of Jesus.
Number 2, usiwe na swali moyoni mwako.
And secondly, do not have a question in your heart.
Uwe mweupe kwamba leo sina sababu ya kutokupona.
Just be pure that
Amen.
Sina sababu ya kutokufunguliwa.
I have no reason of not being healed. I have no
Amen.
Sina sababu.
reason of not being delivered. I have no reason.
Amen.
Unajua wengi unayeshindwa kupokea mbele za Mungu,
You know, many who fail to receive before God,
wewe mwenyewe umejipa sababu ambayo sio sababu.
you yourself have given a reason which is not a reason.
Kwa nini unaweza ukashindwa kuamini?
Why you can fail? Why?
Shetani anakuletea sababu moyoni.
Satan gives you reasons in your heart.
Leo hakuna sababu
Today, there is no reason.
Amen.
ya wewe kutokupona.
Amen.
Shetani, acha wachawi, baba yao mwenyewe akija
When their father comes,
aonyeshe sababu 1000
it shows 1,000 reasons.
kwamba huwezi kupona kwa sababu hii,
I cannot be healed because of this, because of this, because of this.
kwa sababu hii, kwa sababu hii. Wewe chukua msamaha wa Yesu mmoja tu, mwambie naweza nikapona kwa sababu hii.
Just take the forgiveness of Jesus. Only one. That I can be healed because of this.
Siku moja Yesu Kristo, nataka nimalize.
One day, Jesus Christ, I want to finish.
Yesu Kristo aliingia ndani,
Jesus Christ, he went in
akaingia tena Kapernaum,
and he entered again at Capernaum.
akaingia tena Kapernaum,
He entered again at Capernaum.
akaingia tena Tanganyika Packers, akaingia tena Kawe,
He entered again at Tanganyika Packers. He entered again at Kawe.
ameingia tena hapa.
He have entered again here.
Ni yule yule jana
He's the same yesterday, today, and forever.
na leo na hata milele. Soma.
Okay.
Aha.
Akaingia Kapernaumu tena
Kapernaum tena.
baada ya siku kadha wa kadha,
Baada ya siku kadha wa kadha, ikasikiwa yuko kwenye hema kama hili.
ikasikiwa ya kwamba yumo nyumbani. Wakakusanyika watu wengi, isibaki nafasi hata mlangoni.
Wakakusanyika watu wengi, nafasi haikutosha.
Akawa akisema nao neno lake.
Sikiliza, anasema nao neno lake.
Yes.
Endelea.
Wakaja watu akimletea mtu mwenye kupoza, anachukuliwa na watu wanne.
Mwenye kupoza na watu wanne
Na walipokuwa hawawezi kumkaribia kwa sababu ya makutano,
hawawezi kumkaribia kwa sababu hakuna nafasi, kuna makutano kila mahali.
walitoboa dari pale alipokuwapo.
Kwa mwenye imani,
Yes.
The one with faith,
hata kama hakuna nafasi,
Yes.
even if there's no chance,
nafasi inapatikana.
Amen.
the chance is found.
Nataka uinue imani yako kuliko kundi la watu.
I want you to lift your faith more than the group of
Amen.
Uinue imani yako kuliko mambo yanayokusonga.
people. You lift your faith more than the things
Amen.
Kwenye imani kuna nafasi ya kupona.
that pushes you.
Amen.
In faith, there is a chance to be healed.
Nilikwambia hivi, nguvu ya Mungu haimuoni mtu tu, inamuona imani, inaiona imani.
I told you this. The power of God is not just seeing a person. It sees faith. It sees faith.